Look at this. Mwanaume anayejali maslahi ya mwanamke ndani ya nyumba. Oh my God, he is sweating. This is nice. Wow.
Why are you not responding to my calls? I need your help.
Nicole, nipo safari, nipigie kesho.
No, ni dharura. Nahitaji tukutane. I'm losing my mind.
Tatizo lako linahusu nini?
Hatuwezi kujadiliana kwenye simu. That is why I need to meet you in person. Kwani uko wapi?
Sorry Nicole, I cannot help.
Ni juu ya kibibi. Huyu mwanamke anataka kunivuruga na siwezi kubali kiurahisi. Najua unanielewa. Abby, please.
Alright, nitakutafuta, haina shida.
Thank you, honey. You are a blessing.
Okay, ingia kwenye gari pale. Ingia kwenye gari.
Ray.
Yes, ingia kwenye gari.
Lakini mwanangu Tima, hata ukienda kwa Rita huwezi kumkuta. Rita sio mjinga, na hata ukimkuta unaweza ukafika kule ukakuta ameshawaeleza watoto ukweli wote kuhusu wewe.
Ukweli gani huo baba wa kunitisha mimi? Ukweli upi?
Anaweza akawaeleza ukweli kwamba wewe hukuwa unampenda baba yao kiukweli, na ndio maana ulimzika wao ikiwa hawapo. Lakini atie na chumvi, waseme kwamba wewe ulimuua baba yao. Na
Tosha baba, inatosha baba, please.
ni mawazo tu mwanangu, ukae ufikirie namna njema ya kupambana na Rita, kwa sababu vita hii anayopigana Rita, silaha zake ni watoto wako mwenyewe.
Hapana, mimi baba, hata kama ni Dodoma nitakwenda tu, na imani watoto wangu wataniamini mimi zaidi kuliko hata yeye.
Sasa yani unajua wewe unahitajika upate yani wewe unahitajika upate shahidi ambaye atakayeweza kusimama au kukutetea kwa watoto wako.
Sina haja hiyo mimi.